Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imesema mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Februari mwaka huu umeongezeka kwa asilimia 0.1 kutoka asilimia 4.0 mwezi Januari hadi kufikia asilimia 4.1. Mkurugenzi wa takwimu za jamii na sensa ya watu na makazi Ephraim Kwesigabo amesema mfumuko huo unapima kiwango cha kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma zinazotolewa na kaya binafsi hapa nchini. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imesema kwamba ongezeko hili la bei limesababishwa na bidhaa zisizo za vyakula ikiwa ni pamoja na mkaa, gesi ya kupikia pamoja na nguo. Mkurugenzi wa takwimu Kwesigabo amebainisha hali ilivyo hasa kwenye swala la mfumuko wa bei katika mwezi Februari.
Ukiangalia kipindi cha mwaka jana mpaka kufikia mwezi Februari, mkaa umeongezeka kwa asilimia 17.6. Alafu kuna gesi ya kupikia nyie kama ambavyo mnazitumia, mtaona kwamba zimeongezeka kwa asilimia 11.1. Hizi ni asilimia kutokana na kipindi kilichopita cha mwezi kama huu mwaka jana. Mafuta ya taa zimeongezeka kwa asilimia 9.9. Nadhani wenyewe mnajua, wengine wana magari, wengine mnatumia nyumbani. Kuna petroli kwa asilimia 13.1, diesel kwa asilimia 11.3.
Katika hatua nyingine, Kwesigabo ameweka bayana mfumuko wa bei katika baadhi ya nchi jirani ikiwemo ni pamoja na nchi ya Kenya na Uganda.
Mfumuko wa bei wa kwao sasa hivi umefikia asilimia 4.46. Kipindi cha mwezi Januari ilikuwa asilimia 4.83. Uganda imekuwa asilimia 3, asilimia 2.1. Kipindi kilichopita ilikuwa asilimia 3.0. Na sisi ni asilimia 4.1, kipindi kilichopita ilikuwa asilimia 4. Sasa ukiangalia wote tuko karibu sehemu ambayo inafanana fanana kidogo. Kwa Kenya na sisi ni kama tuko karibu eneo ile ile. Uganda kidogo imepungua zaidi, imefika asilimia 2.1.
Taarifa ya NBS ikatufanya tuwafuate wafanyabiashara wa bidhaa za gesi ya kupikia pamoja na nguo ili kujua kama kuna mabadiliko yoyote ya bei sokoni.
Gesi kidogo sasa hivi imepanda kutoka kulinganisha na mwaka uliopita, ni kwa sababu ushuru ni mkubwa kwao, kwa hiyo inalazimika na sisi tuweze kuuziwa kwa bei kubwa.
Nguo zimepanda kutokana na sehemu tunayochukulia nguo. Kwa hiyo na sasa na sisi inabidi tupandishe bei ili tupate faida kidogo.